Chini. Mheshimiwa Seneta pamoja na security team ya sub-county ya Kyuso, vile vile tuko na balozi wetu ambaye anatuwakilisha kule China, pamoja na director ambaye anafanya kazi katika kitengo ya serikali, na wananchi wote ambao wamefika wa Kyuso. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe, mwĩ aseo, Mwĩai ataĩwe, Mwĩai ataĩwe. Asante sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Ruku, mimi ndiye waziri wenu wa Public Service, Human Capital Development and Special Program katika taifa letu la Kenya, na nimefika hapa kwenu nikiwa na furaha na vile vile nikiwa na salamu mingi sana. Wakati wabunge walifika kwa ofisi yangu, walikuwa wametoka Ikulu kumwona kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa Rais. Wakaniambia yale yote ambayo wameongea na rais, na Mheshimiwa Rais akaniamrisha kama waziri wake wa mpango spesheli katika taifa letu la Kenya, akaniambia yale yote wabunge wa Ukambani wanataka nihakikishe ya kwamba inafanyika mara moja. Kwa hivyo jameni, nimefika hapa kwa ruhusa ya kiongozi wetu wa taifa na nimefika na salamu mingi sana yake. Sijui kama munapokea salamu ya kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Munapokea jameni? Hebu nione na mikono wale wanapokea salamu ya Mheshimiwa Rais. Asante sana. Vile vile nimemweleza naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, nikamwambia nafika Mwingi, nafika hapa Kyuso kwa kazi ya serikali. Akanielezea vile vile niwaletee salamu mingi sana ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Munapokea salamu ya naibu wa rais? Hebu nione wale wanapokea salamu ya Mheshimiwa naibu rais wa kiongozi wetu. Asante sana. Kwa hivyo jameni, mimi nyumbani tumepakana na nyinyi hapa tu mahali naitwa Mbere. Kwa hivyo mimi naelewa Kikamba yote, hakuna Kikamba ambao mimi sisikii. Nene na Kikamba neza bio waza a eh nene na Kikamba na nimendete Akamba bio ne andu aseo, ne andu aseo bio na vile vile mwitu wetu wetawa Mbusu atwaitwe ku Kitui.
Wakya. Tunena Kikamba.
Kitui, kijiji ambao haiko mbali sana na hapa, na yeye ni mwalimu. Ameolewa na mzee ambaye anaitwa Mtembei wa Kananzu. Eh? Eh? So nikiwa hapa niko wapi? Nyumbani. Nikiwa hapa ni kwa Adoni akwa. Eh? Mali ya kunenga tusamu. Eh? Eh? Monenge tusamu nde. Eh? Neisage ngebwa neza ya miyo. Eh? Tiwo mukunenga miyo ndisae tolina mnengie CIA imwana. Asante sana. Kwa hivyo nasema nikuwa hapa niko nyumbani jameni, na ni mambo mengi ambayo serikali yetu ya Kenya inafanya kona zote za nchi yetu ya Kenya. Sio hapa Mwingi, sio Kitui, sio Ukambani, sio Meru, sio Tana River ama Taita Taveta ama huko kwa Masai, ni kona zote za nchi yetu ya Kenya. Tunajua tumekuwa na changamoto ya janga la njaa ambao kwa sasa tunasema ni asante sana kwa Mungu kwa kutupatia mvua. Juu tunajua kwa ile mvua ambayo inaendelea kwa sasa tutaweza kupata chakula katika mashamba yetu. Lakini Rais wa Jamhuri akasema kabla ya chakula ipatikane kutoka kwa mashamba yetu, lazima ahakikishe ya kwamba Wakenya wote wanaendelea kupata chakula ya serikali. Wale ambao wanahitaji chakula ya serikali, Rais ameweka mikakati ya kuhakikisha Wakenya wote wakuwe kona ya Mandera ama ya Wajir ama ya Turkana ama ya hapa Kitui, wote wale ambao wanahitaji chakula, chakula ya kutosha iko, ili kuhakikisha kuna Mkenya ambaye analala njaa juu ya kukosa chakula. Huyo ndio mtu ambaye anatia bidii, anajituma na anapenda Wakenya bila kuzingatia misingi ya kisiasa ama ya kikabila ama misingi yoyote. Juu mtu yoyote ambao amezaliwa hapa Kenya ni Mkenya na serikali yake inamdhamani na inamtumikia kwa njia ambayo iko sawa sawa. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa jamani? Kwa hivyo mimi nasikia saa zingine nikiwa na roho mzito wakati naona viongozi wengine wa upinzani wakitoa maneno tupu, wakiongea maneno ambayo si ya ukweli, na hii maneno imeenezwa miaka mingi jameni. Mimi nilikuwa mbunge wa Mbeere North, kwa hivyo maneno ya siasa naielewa zaidi, na ndiyo maana wakati nilitoka bungeni nikakuwa waziri pale Mbeere North, kulikuwa na ile tunaita by-election ama uchaguzi mdogo, na niliona viongozi wengi wa kitaifa wakielekea hapa Mbeere North, hapa kwa hii mpaka tunapakana nyinyi, wakisema ati wananchi wa Mbeere North waingie katika upinzani. Jameni, tuliwamulika sawa sawa. Watu ya Mbeere waliweka darubini ya sawa sawa, watu wa mlima wakaweka darubini sawa sawa, wakapima hao viongozi, wakaona hao viongozi wanaongea maneno tupu, wakaona hao viongozi wanataka watoke mahali kuna maziwa, kuna asali, waende nchi kavu. Ndiyo maana wananchi ambao mnapakana na wao hapa Mbeere North, hapa kwa mlima, hapa kwa kona hii ya mlima, wakaamua watakaa ndani ya serikali hata kama viongozi ambao wanatajika katika taifa letu ya Kenya walifika pale. Mnanielewa watu ya Kyuso? Nimunthikirizie neza vyo nimutegete matu. Pale kwetu tunasemanga na Kimbere, wanangiarĩria kĩndũ anagĩtaragĩrĩgathĩa nĩkĩregua, wanangiarĩria kĩndĩ wanakiritara nĩkĩregua. Sio, mnaelewa jameni? Kimbere na Kikamba si kitu moja. Unajua sitaki kutaja majina, lakini jameni, watu ya Kitui, watu ya Mwingi, mimi nimefanya kazi na rais wetu wa taifa kwa ukaribu zaidi. Mimi sijaona Mkenya mwingine katika nchi yetu ambaye anajituma, ambaye anatia bidii, ambaye anapenda Wakenya kama Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto. Lakini ukabila ili ambayo imekita Mizizi katika taifa letu la Kenya. Ndiyo saa zingine inaletwa na viongozi wakubwa wanaongea maneno ya ukabila peke yake, ati sisi ni Wakikuyu, sisi ni akina nani, na huyu rais sio Mkikuyu, tumuchukie. Sisi ni Wakamba, rais si Mkamba, tumuchukie. Jameni, hiyo maneno imepitwa na wakati. Mnanielewa jameni? Hiyo imepitwa na wakati, na ndiyo maana kiongozi wetu wa taifa akaakishia kwamba hapa Kitui kuna maji Kiambere 2 project ambayo imewekwa katika magazeti ili tuweze kupata contractor, ili shida ya maji katika eneo hili ya Kitui ikuwe ni kitu ya sahau. Kwa hivyo hii mradi ya maji ambayo inakuja hapa kwenu kupitia uongozi na maono na bidii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Vile vile kama vile seneta amesema, kuna hii mradi ambayo inaendelea ya maji ya Kamugongo, na sio Kamugongo peke yake, kuna barabara ya kutoka Kandunya kwenda Kyuso kufika Chaikuru ambayo ni 55 kilometers na ambayo imepatiwa mwanakandarasi ambayo itakuja kuanza, na wa viongozi wenu wanaomba ianzie pale Kyuso ikikuja pande nyingine. Hiyo ni barabara ambayo imekera wananchi wa kona hii kwa miaka mingi, lakini kufuatia bidii, maono na kujituma na upendo wa kiongozi wetu wa taifa William Ruto, akahakikisha kwamba pesa imepatikana, mpango umewekwa, kandarasi iko sawasawa, hataki kujua kama alipata kura kona hii ama hakupata, lakini watu wote ni wake Kenya. Tuko pamoja jameni? Munanisikia vizuri? Kwa hivyo mimi naomba nikiwa nimenyenyekea kama waziri wenu, jameni, maneno ya ukabila tuache. Tupime viongozi kwa matendo yao, tupime viongozi kwa vitendo yao, na tuwapatie ile support ama kura ile ambayo inatakikana. Hapo tuko pamoja? Kwa hivyo jameni, yule ambaye ni ndugu yako ama ni dada yako ni yule anakufaa kwa dhiki, si yule ambao ati mmezaliwa na yeye hapo. Tunasema ya kwamba tumbo moja inatoa daktari, inatoa mkora, inatoa mtu mwingine ovyo, si ndio hiyo? Lakini yule ambaye anakufaa kwa dhiki, kama vile rais wetu anaendelea kufanya, huyo ndiyo ndugu yako, huyo ndiyo dada yako. Haiwezekani ati kwamba juu kuna kiongozi ambaye amesimama miaka nenda miaka rudi, imefika miaka 40, miaka ngapi? 40, ati tutaendelea kushikilia yeye kwenda ile kona ambaye anasema hata kama tunaenda kwa msitu. Jameni, tusiitikie mtu mmoja kutupeleka kwa msitu kila wakati. Kwa hivyo mimi naomba tushikilie serikali yetu, tushikilie rais wetu, na ndiyo maana kuna TVET kubwa hapa Siaikuru ambao serikali kupitia maono na kujituma kwa rais wetu inahakikisha kwamba hiyo TVET itakuwa National Polytechnic na iweko mitambo ya kompyuta na ile mitambo ingine ya kuhakikisha kwamba vijana wako na hii wanasoma na wanaelewa maneno sawa sawa. Nimunzikezia nesa, mnataka Huduma Center ama mtaki? Najua kwi mwitu ingi wetu utwaitwe kundu gwitawa Makueni na kwi mutumia uga bidii kaka, bidii kaka. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni kusema nini? Si kuweka bidii kabisa. Kaka kabisa kabisa kabisa. Ndio inamaanisha hiyo. Jameni, kama kuna kiongozi Ambaye ameweka bidii kaka, anaitwa kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na ndiyo maana wenzenu hapa kwa ikona hapa viongozi wengi wakafika, Wawa Munyoro, sijui Matiang'i, sijui nani, hata kiongozi wa area hii akafika, lakini sisi zote tukasema kauli moja, tunakaa ndani ya serikali. Mtakaa ndani ya serikali jamani? Mtakaa ndani ya serikali? Mtakaa ndani ya serikali? Hebu nione kwa mkono wale wanasema tunakaa ndani ya serikali, watu wa Kyuso. Mnasema ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Rais wetu ni two term, si two term? Mnaidanganya au mnasema ukweli? Mnaidanganya au mnasema ukweli? Huyu mtumia huyu mmoja amini kibedike? Eh? Ananiangalia vibaya sana huyu, sidhani kama ako two term. Eh? Mwaito ni two term, si two term? Rais witũ ni two term? Teka muone. Teka shiara teka. Oh? Mwana henge. Mwana henge. Ah, very good. Jamani, unajua mimi nimeiomba kura. Mimi nimeiomba kura, najua kupata kura sio kitu rahisi. Unakaa chini na watu namna hii wanakuambia mko pamoja. Lakini wakati ya kura ikifika hakuna kitu. Kwa hiyo mimi nataka kujua mara ya mwisho, jameni, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Hebu nione two term ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, two term, two term, two term. Asante sana, asante sana. Kwa hivyo najua kiongozi seneta wetu ameomba maneno ya Huduma Center, na mimi ndiye waziri ambaye anasimamia Huduma Centers katika taifa letu la Kenya. Mimi nitapanga mipango nihakikishe kwamba tunapata Huduma Center sawasawa hapa Kyuso, ili wananchi wa eneo hili wawache kutembea kona mrefu, safari ndefu, ili kwenda kupata cheti tofauti ya serikali, ili birth certificate na vifaa vyeti zile zingine siwe zinapatikana hapa. Mambo ya kurejesta biashara, mambo ya kurejesta vikundi ya kina mama na vijana na kupata KRA na kurejesta companies na vile vile driving license zote siwe zinapatikana hapa. Kwa hiyo hiyo ni mpango ambao nitaenda kupanga nikiwa nimekaa sawa sawa, lakini naomba jameni, nikipanga hiyo mpango muniweke nguvu ya kupanga hiyo mpango, na kuniweka nguvu ya kupanga hiyo mpango ni kuachia kwamba mko ndani ya serikali, munashikilia rais wetu wa jamhuri, munamuunga mkono yale ambao kiongozi huyo mwingine ambaye tunajua, sitaki kutaja majina yake, alifanya miaka hiyo 40 alifanya, na tunasema ni asanti, pumzika. Rais wetu William Ruto akifika 2032 tutaongea vile wewe na Profesa Kindiki mtatengeneza serikali ya 2032 kwenda 2037. Lakini kwa sasa serikali 2027 tunaunga mkono Profesa Kithure Kindiki pamoja na William Ruto waunde serikali ya 2027 kwenda 2032. Si ndio jameni? Na jameni, niseme tu njuu iko kwa roho, wacha niseme nitoke. Niseme nitoke? Mnanichukulia vibaya nikisema nitoke? Niseme nitoke? Unajua jameni, kuna mkora, mtu ambaye tulifukuza kazi bungeni, mtu ambaye aliiba mali ya mama ambaye amefiwa na mume wake, akakula mali ya watoto, mtu ambaye ako na tabia mbaya ya Kudanganya watoto wadogo, kuwaweka mimba na kuwaua. Mtu ambaye anaitwa Munyoro anadanganya kiongozi hapa anaitwa Kalonzo Musyoka, kiongozi ambaye tunatambua, kiongozi ambaye amesaidia Kenya yetu kwa miaka mingi, si ndio hiyo? Sasa huyo mtu ya Munyoro huyo awache kudanganya viongozi ambao wamesimama na wamekuwa na mienendo sawasawa kwa miaka mingi, si ndio hiyo jamani? Huyu ni mtu ambaye alichaguliwa mbunge mara moja tu, alichaguliwa mbunge mara moja, anaitwa Wamunyoro. Mnanisikia? Mtu ambaye ako na tabia mbaya, mtu haoni mbele. Wamunyoro aende asiende? Wamunyoro aende aende? Akwenda kabisa, si ndio hiyo? Wamunyoro aende, Wamunyoro aende. Yes, hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. Mkimuona hapo Ukambani, mumwambie arudi huko Wamunyoro, akwenda kabisa, si ndio hiyo? Ile ingine ambao nataka kuhakikishia walimu na wale ambao wanafanya kazi katika serikali, siku ya leo pale bungeni saa 8:30 tutakuwa tukiongea maneno ya hardship allowance. Hiyo ni maneno ambayo serikali inamulika, na mimi kama waziri wa hiyo maneno pamoja na Prime Cabinet Secretary. Prime Cabinet Secretary atakuwa pale bungeni akimulika maneno ya hardship allowance. Kwa hivyo jamani, mimi naomba wale ambao wanafanya kazi ya serikali, walimu na wale wengine, wavumilie tu kidogo. Tuko katika harakati kama serikali ya kupanga hiyo maneno ya hardship allowance ili ikae vizuri. Jamani, mimi nawaomba tukae kwa amani, tuendelee kushikana, kupendana, tukue kitu moja kama jamii ya taifa letu la Kenya. Lakini wale wanaleta vitina hao watu ya Munyoro huko wawache koroga jamii kama hii ambayo imekuwa inakaa vizuri, si ndio hiyo? Ama namna gani? Tuko two term, si two term? Two term, si two term? Ya Mheshimiwa Rais ni two term. Hebu nione mara ya mwisho, mara ya mwisho, two term, two term, two term, two term. Kwa hivyo hii mpango ya serikali ya chakula itaendelea, na hii chakula si ya kuuzwa na mtu yoyote. Hii chakula ni ya wananchi ambao ni wanyonge, na hakuna mtu anapaswa kuuza hii chakula. Hii chakula ni ya watu wa Kitui wapate chakula yao sawasawa bila kuuziwa ama bila hii chakula kupelekwa kona kona, si ndio hiyo? Hiyo ndio wito wa serikali, hiyo ndio wito ya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi nasema Mungu awabariki, Mungu abariki taifa letu la Kenya. Mungu abariki kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you.